Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Ilikuwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 Machi mwaka 1987. Mnamo saa 8 za usiku katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kambi ya wapigania uhuru wa Afrika Kusini chini ya chama cha ANC iliyokuwa Dakawa Morogoro ilikuwa tayari imepika wapiganaji wa kutosha walioitwa Umkhonto we Sizwe, ambapo palihitajika ndege ya kuwapeleka Afrika Kusini kwenye uwanja wa vita vya ukombozi. Mwalimu Nyerere alifanya mawasiliano na viongozi wa ANC waliokuwa Afrika Kusini, akiwaambia kuwa kwa sababu za kiusalama haikutakiwa ndege ya Tanzania itue Afrika Kusini kupeleka wanajeshi hao. Chaguo la kijasusi lilikuwa ni kuazima ndege kutoka Nigeria. Kisha Mwalimu Nyerere akazungumza na rais wa Nigeria, Jenerali Ibrahim Badamasi Babangida, kwa lengo la kuomba msaada wa kupatiwa ndege. Nyakati hizo satellite ya mawasiliano ya kimataifa kwa Afrika Mashariki ilikuwa Nairobi pekee. Yaani ukitaka kupiga simu kwenda nje ya Tanzania, ilikuwa lazima mawasiliano yako yafike Nairobi ndipo uunganishwe na mtu mtakaye. CIA na MI6 wakanasa mawasiliano kati ya Mwalimu Nyerere, rais wa Nigeria na ANC. Haraka sana wakawashtua shirika la ujasusi la BOSS la Afrika Kusini. Nao BOSS halikuchelewa likachukua ndege yake iliyopakwa rangi ya kubandika ili ionekane ni ndege ya Nigeria, ambapo kama saa 2 tu hivi ndege hiyo ikawa tayari ipo anga la Dar es Salaam ikiomba njia ya kutua. Lakini maofisa wa usalama wa Tanzania walishtuka kwa sababu muda uliochukua ndege hiyo kufika ulikuwa mfupi sana. Rubani hakushuka katika ndege. Hatua ya kwanza kabla askari hawajatolewa mafichoni na kuletwa katika ndege ilikuwa ni kujiridhisha kupitia ubalozi wa Nigeria. Upande wa ubalozi walithibitishiwa ndege yao imeondoka muda mrefu Lagos, Nigeria kuja Dar es Salaam. Wakati upande wa mamlaka ya viwanja vya ndege ilikuwa na mawasiliano ya ndege hii iliyotua. Katika hofu na mkanganyiko huo ikapendekezwa rubani ashushwe na maafisa usalama wakatumia mbinu ya kutambua kwa lugha. Wakazungumza naye kwa lugha tatu: Kiingereza, Kihausa na Kizulu. Rubani wa ndege hiyo hakujua Kihausa bali Kiingereza na Kizulu. Ndipo akakamatwa na ndege kukaguliwa na kugundulika sehemu yenye rangi za alama za Nigeria ni rangi za kubandika. Hatimaye saa chache ndege ya Nigeria iliingia katika anga la Tanzania na kuomba kutua. Na kisha ukaguzi ukafanywa na wanajeshi wakaingia tayari kwa vita vya ukombozi Afrika Kusini. Hili lilikuwa pigo kubwa kwa shirika la ujasusi la BOSS na CIA ya Marekani kwa ujumla, na limebaki katika historia ya mapambano ya kijasusi yaliyovunja rekodi. Simulizi hii imeandaliwa na Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi na kudhaminiwa na SS Driving School. Mimi naitwa Ananias Edgar.